Tumeamua tutengeneze kikundi cha uasi ambacho kitakuwa ni kikundi cha kutetea wananchi wa Tanzania. Tumeamua tujitokeze wazi bila uoga, bila kuwa waoga kwa lolote lile, kwa sababu tumevumilia kwa muda kuona kwamba serikali hii haramu itajirekebisha au itajiita mkutano na kutaka kujua wananchi wanadai nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, ngojeni kwanza kabla hatujaanza video yetu, tunataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa imefungwa kwa sasa hivi, tunataka tutumie hii account. So guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay guys, tunaenda kwenye video yetu ya leo. Video yetu ya leo kweli inatisha, kuna mambo mengi yanaendelea ndani ya social media. Kuna kijana sasa hivi amefunga kama ninja fulani, haeleweki ni nani sijui, lakini anadai kwamba kuna kundi wameliunda la uasi, wanataka waanze kushambulia wanajeshi, sijui kambi za polisi, sijui nini. Mimi nimeshindwa kuelewa, yani ni jambo la kutisha kabisa, yani sijalitegemea neno kama hili litakuja kutamkwa na Mtanzania. Kwa sasa hivi naona ni mambo yameenda kwenye hatari sana, sio maneno ya kuchekea guys, haya sio maneno ya kuchekea guys. Sitaki kuzidisha maneno, nataka tuanze video yetu, baada hapo tutazidi kujadiliana.
Tumeamua tutengeneze kikundi cha uasi ambacho kitakuwa ni kikundi cha kutetea wananchi wa Tanzania. Tumeamua tujitokeze wazi bila uoga, bila kuwa waoga kwa lolote lile, kwa sababu tumevumilia kwa muda kuona kwamba serikali hii haramu itajirekebisha au itajiita mkutano na kutaka kujua wananchi wanadai nini, lakini bado kila kunapokucha wamekuwa wakiwaumiza wananchi, wakitia hasira kwa mioyo ya wananchi. Polisi wamekuwa wakiwateka wananchi, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu na kuwaua watu na kuwapiga watu bila sababu. Hawajaijiita mkutano wakajihoji kwa mauaji waliofanya tarehe 29 mwezi wa 10. Hawajajiita mkutano wakajiuliza ama wakatafuta makosa yao, ili hali wamekuwa ni watu wa kusifiwa pale wanapofanya mauaji. Ndugu wananchi, ninaombeni kikundi hiki kinapokuja kwenu, sio kikundi cha kuangamiza wananchi, sio kikundi cha kutishia maisha ya wananchi. Ijapo polisi watakaonyesha habari hizi na kutuita majambazi wahini, ila sisi tumekubali kuitwa wahini kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu polisi wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapandikizia vesi vya uongo na kuwapandikizia kesi ya uhaini. Basi neno uhaini limekuwa neno la kawaida kwa jeshi la polisi. Tunachojua kwamba mhaini ni mtu ambaye ameamua kuipindua serikali ama kumtoa rais madarakani. Ila sisi ambao tunaitwa wahaini, tunapopinga uovu tunaitwa wahaini, tunapoandikishwa kesi za uongo. Basi tumeamua tujitokeze hadharani ili tuwe wahaini kamili. Polisi anaponiua, polisi anaponikamata, anikamata akiwa na ushahidi kamili ya kwamba mimi ama ujule ameua polisi 10, ameua polisi 20. Anapokuwa amekamatwa, basi anakamatwa kihalali kwa mauaji ya polisi. Haya mambo tuliyatangaza na tukasema hadharani. Serikali wasipotusikiliza, wameshindwa kutusikiliza, wameshindwa wakitutia hasira, wameshindwa wakitutia hasira mioyoni mwetu, wameshindwa wakituteka, wameshindwa wakitukamata na kutufuatilia. Hata pia inafikia mahali ambapo wanaifuatilia mitandao yetu na kublock akaunti zetu bila sababu, kwa sababu ya kukemea uovu, kwa sababu ya kupinga uovu, kwa sababu tunaitaka katiba mpya. Hawajaweza kutusikiliza. Serikali ikiongozwa na Mwigulu wamekuwa ni watu wanajipiga, wanakuwa na kifua, wanakuwa na kiburi, wanapokuwa wanazungumza wanakuwa ni watu wa kututia hasira. Mwigulu ameisikika hadharani akiwakejeli wanaharakati wa nje akisema wao ndio wanaleta vurugu. Ili kama waziri mkuu ambaye hajachaguliwa na wananchi angejiita mkutano, angewasikiliza watu wanadai nini, angesikiliza kilio cha wananchi, wangejiita mkutano na kuitisha maridhiano ya katiba mpya. Cha kwanza basi, Ili haya mambo yasiendelee kwa polisi na wananchi, kwa sababu sisi tumeamua tuanzishe vurugu ili polisi anaponikamata na kesi ya uhaini hiyo ni ya ukweli bila kupinga, hiyo ni kesi ambayo ako na ushahidi nayo, kuliko kunikamata kwa kesi uongo na kuniweka jela bila makosa. Basi tumeamua sisi tudili na polisi, kamata kamata polisi, dili naye. Umekamata mke wa polisi, baka. Umekamata polisi, ua. Umekamata mtoto wa polisi, ua. Sisi hatuna vita na mwanajeshi, sisi tuna vita na polisi hawa ambao wameamua kujizima data, ambao wameamua kuwageuka Watanzania na kufata mwongozo wa wakubwa wao bila kuwa na utu wa kibinadamu, bila kuwa na utu wa kibinadamu ama bila kufuata taratibu za kisheria, ila wamekuwa wakifanyia chama kazi badala ya kufanya kazi yao kama polisi. Wamekuwa ni watu wanakifanyia chama kazi, wamekuwa ni watu wanatuma na kuoa watu ili hali wanalipwa mshahara wa 300,000. Ndugu zangu polisi, hatukuwa na tunataka hatufikie haya. Hata mimi ninaipenda amani, ninaipenda amani sana, lakini mmetulazimisha wananchi kuchagua haya. Cha kwanza, mkitaka haya masuala yasiendelee, acheni kuwateka watu, acheni kuwateka watu, acheni kuwateka watu, acheni kuwafira wanaume, acheni kuwabaka wadada. Unapokuwa umetumwa na mtu, hebu jiulize mara mbili mara tatu, kwa nini nafanya hivyo? Lakini mnapozidi kuendelea, hata sisi tutazidi kuodili na nyinyi. Na tarehe 29, tarehe 29, sitataja mwezi, sitataja siku, lakini nataja siku yenyewe. Tarehe 29 tunafanya yale ambayo sisi tunakuja kudili na polisi. Vijana wangu watafanya kazi kwenye kambi, ni kuwaua polisi, ni kuchinja polisi. Furaha yetu kubwa ni kuona polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mke wa polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mtoto wa polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mke wa polisi amekufa. Na tunapokuwa tunamkamata polisi, tunamkata kidole, tunamkata kucha, tunamkata makende, tunakata viungo vyote vya mwili ili apate funzo, ajue uchungu wa kuuliwa ndugu zetu, ajue uchungu wa ndugu zetu kuuawa. Hata kama tutauawa, basi tujue kwamba tumekufa kwa haki, tumekufa tukipambania taifa letu, tumekufa tukipigania nchi yetu, tumekufa tukipambania taifa letu pendwa Tanzania. Serikali imekuwa ni serikali ya ovyo ambayo inawahubiria wananchi amani, lakini inawanyima haki zao. Kwa nini unihubiria amani ili hali haki yangu ya msingi unipatie? Sisi tunaipenda nchi yetu Tanzania. Tupo tayari kuisikiliza serikali kama watageuza mawazo yao. Mkigeuza mawazo yenu mkatupa katiba mpya, maana hatuombi katiba mpya, hatudai katiba mpya, tunaitaka katiba mpya. Tunaitaka mahakama isingiliwe, mahakama ifanye kazi yake bila kuingiliwa na serikali. Mahakama ifanye kazi yake bila kuingiliwa na serikali haramu. Tunaitaka mahakama, mawakili na mahakimu wafanye kazi yao. Tunaitaka elimu bora, sio elimu ya maferia. Wabunge wanakuwa feria darasani, hata majina yao hawajui kutaja majina yao, wanaapishwa hawajui kusoma majina yao. Tunataka bunge ambalo lina wasomi. Cha tatu, tunataka uchaguzi mpya urudiwe. Tunataka uchaguzi mpya urudiwe. Waliotekwa wote waachiliwe bila masharti. Waliotekwa wote waachiliwe bila masharti. Hata kama mtafanya yote, hebu fanyeni machache pole pole. Mwasikilize watu na deni, ila kama sivyo, mnapozidi kuwazuia watu, mnavyozidi kuwazuia watu wasiongee, mnazidi kuchochea hasira zaidi. Mnavyozidi kuua watu, mnavyozidi kuwateka watu, mnazidi kuzua taharuki kubwa katika taifa hili. Na hatutanyamaza. Hatutanyamaza. Na mimi nimeamua kujitokeza na kusema kikundi kimeanza. Hiki kikundi hakiguzi mwananchi, hakiguzi mali ya mwananchi, kwa sababu mwananchi amekuwa akionewa na polisi. Mwananchi amekuwa akionewa na polisi. Polisi anabaka mwananchi, polisi anafira mwananchi bila na anapokuwa anaua anasifiwa na serikali. Tunaishukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri. Sasa basi, kwa sababu neno uhaini limekuwa ni jambo la kawaida kwenu, sasa tunakuja tuli na nyinyi tuwaue, ili mnaponikamata Trump, ili mnapomkamata fulani, mumkamate kihalali, ya kwamba kwa nini amekamatwa? Amekamatwa ya kwamba amewaua polisi 50, amewaua wake za polisi 20, amewaua madiwani wa CCM. Hatuna chuki na chama. Hata mimi mwenyewe nimekuwa CCM muda mrefu sana, lakini tunakemea uovu, tunaonekana si ni umbwa, tunaonekana si hatufai. Basi tumejitolea hadharani, tumekuja wazi, na tarehe 29 mwezi ambao sitautaja mtajionea wenyewe. Polisi, andaeni wake zenu. Wewe mke wa polisi, andaa mume wako kwa mjane. Mwambie mume wangu, naona umeamua kuwa mjane. Naona ukiwa marehemu. Ambia kabisa mume wako ajiandae kuwa mjane.
Mwambie kuwa mjane, ajiandae kuwa mjane. Mwambie mtoto wako kwa baba yako kwamba hivi karibuni atakuwa yatima, kwa sababu sisi tutadili na wote, awe mtoto, awe mke wa polisi, awe polisi. Hivyo ndio vita vyetu. Ila kama serikali itabadilika mawazo, na natoa onyo, kama serikali itabadili mawazo na kuwasikiliza watu wanachodai ni nini, hatutafikia huko, kwa sababu hatupendi tuwe Kongo, hatupendi tuwe Sudani, hatupendi tuichafue nchi yetu, lakini tunalazimishwa tuichafue nchi yetu, tunasukuma kuichafua nchi yetu. Ila kama serikali itaendelea kuwakandamiza watu, basi nawaahidi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Mungu wetu aishivyo, tutafanya hivyo. Tarehe 29 tutafanya hivyo. Tarehe 29 tutafanya hivyo. Muanze kujiandaa, muanze kuweka risasi pamoja, anzeni kuweka bunduki zenu sambamba, kwa sababu tutadili na nyinyi, hatutamwangalia, hatutacheka na umbo, hatutacheka na kenge yoyote ile.
Okay, mmeona kijana alichokwepa anachokisema. Guys, tuseme ukweli, hayo ni maneno ya hatari kweli kweli, inatakiwa tuwe makini sana. Hata kama umejitokeza unasema kwamba unataka utetee haki ya vijana, sijui utetee haki ya Watanzania, sijui nini, lakini sio hii unasema bana, mmeunda kundi lenu mnataka mfanye uasi. E bana, haya ni maneno ya hatari kabisa, na huwezi ukapata msaada wowote sehemu uliokuwepo. Na kundi kama hili likiwa ni kweli lipo, yani mi ningesema kitu kimoja, ili kundi kama hili likutwe haraka, yani likutwe haraka. Kuna wengine wanaweza kashawishika na maneno kama haya, ndio yakaleta vita na yakaleta taharuki, yakaleta maneno mabaya sana, sio maneno ya kuchekelea. Tusemeni ukweli, maneno kama haya sio maneno ya kuchekelea wala sio maneno ya kupigia makofi. Kuna maneno mengi unaweza ukapigia makofi, kuna maneno mengi unaweza ukaambia bwana, vijana sawa, mnasema ukweli, endeleeni, lakini mengine kama haya ukiona watu wanajitayarisha kama makundi kama hivi, ni maneno ya hatari sana, na neno hili alolitamka ni neno baya sana. Sitaki hata kulitamka kwenye mdomo wangu, lakini ni neno mimi sijalipenda. Kwa mimi nafsi yangu niongelee, sijalipenda na sidhani kama kuna mtu amelipenda, kwa sababu hii unataka ukabiliane na serikali na jeshi, ndipo hapo litaanza kutumia nguvu zake. Mimi sijui huyo jamaa yupo sehemu gani, yupo ndani ya Tanzania, yupo diaspora, yupo sehemu gani, mimi sielewi, lakini kama anavyosema ni mambo walioyapanga au anayapanga au anajisemea tu, mimi sijui, lakini kama ni kweli haya maneno yapo, e bana, hii hali sio hali ya kuchekelea, sio hali ya kuchekelea, kwa sababu hii video ina trend social media kila upande. Haya maneno sio maneno ya kuchekelea guys, yanatakiwa watu kama hao tuwakute haraka kabla mambo hayajakuwa mabaya. E bana, nashukuru sana guys, ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. See you next video guys, bye bye.